Jana kulikuwa kuna mtanange mgumu kweli kweli. Kwa mara ya kwanza nimejikuta namchukia Aziz Ki, afu najikuta mwisho ananipa tabasamu.
Bwana alikuwa anaangalia mpira na Adela.
Yaani
Adela gongoazi huyu.
jana ilikuwa siku ngumu sana kiukweli. Kuondoka nataka, kuangalia nataka.
Hebu Edo, tuanzie hapo hapo. Nini kilifanya mchezo wa jana kuwa mgumu sana na hasa kwa Young Africans ambao mechi za nyuma tulishuhudia 5-0, 5-0, 5-0?
Yanga walikuwa wanashinda 5-0, 5-0, 5-0. Wakaenda Kigali wakashinda 2-0. Namungo akasema hizi timu zote nne mlizocheza nazo zilikuwa zinakosea. Sisi tunakaa mbele ya golikipa wetu, tunakusanyika. Alafu tunacheza tough. Mmoja tu anabakia kule mbele, tunamtupia. Akipoteza shauri yake, asipopoteza shauri yake. Ingekuwa mechi ngumu kwa timu yoyote nzuri barani Afrika, hata Al Ahly au wapi, kwa sababu ni ngumu sana kucheza Oscar dhidi ya timu ambayo imeamua kukaa mbele ya golikipa wao. Kwa hiyo unahitaji kuwafungua kwa busara sana, sio tu cross, sijui kujaribu kupenya sana. Yaani ilikuwa ni ngumu kwa Yanga kwa sababu kulikuwa kuna msitu wa wachezaji na walikuwa wako very tough, walikuwa wamekamia Namungo. Na mimi nawapongeza kwa sababu kwa muda huu mbinu sahihi ya kucheza na Yanga ilikuwa ni ile kuliko kujaribu kupishana nao. Unaweza ukasema isiende msimu mzima, lakini kwa sasa Yanga wana best moment. Kwa hiyo ukijaribu kupishana nao lazima ujiassess. Ukijaribu kupishana nao watakuadhibu kama watu walikuwa wanapigwa 5-5. Kwa hiyo wao walichofanya wakasema okay, sisi tunacheza Mourinho style. Kwa hiyo Namungo akapeleka Mourinho style, wewe tufungue. Wewe si unajifanya unajua mpira, una Aziz Ki, sijui una Pacome, sijui una Nzengeli, tufungue sisi huku. Lakini sisi huku hatutoki. It's anti football. Kule Diarra yuko peke yake, labda mpira arudishiwe tu nini. Ile mara nyingi inakuwa ngumu sana hata Ulaya ukiapply. Hata Man City wana best squad in the world, lakini wakicheza dhidi ya timu ambayo imeamua tukae nyuma tu, it's very frustrating. Pep anapenda na wewe utoke basi umfuate.
Kuna watu walikuwa wanahusisha uwepo wa kocha Cedric Kaze ambaye amewahi kufanya kazi Young Africans na sasa yuko Namungo, ni kama anakutana na mwajiri wake wa zamani, kwamba anaifahamu sana Yanga na namna ya kuidhibiti kwenye mechi ambayo umeitazama jana.
Hapana, sidhani kama Kaze alikuwa na mchango wote mkubwa kwa kuifahamu Yanga kwa sababu mbili. Kwanza, kocha alikuwepo ni mwingine, lakini pili, labda tuhesabu Oscar, mimi na wewe, Zuazua, fullback wa kulia, Yao Yao, Max Nzengeli, kulikuwa kuna Kibabage aliingia baadaye baada ya Lomalisa kuumia.
Yao yao.
Kulikuwa kuna wachezaji wengine wapya ambao yeye hakuwaacha pale. Kikubwa ambacho alifanya na ambacho hata kocha wa JKT au kocha wa Elimeleki angefanya ni kile cha kuamua kucheza defensive game kwa dakika nyingi au zote za mchezo. Oscar, hata ukiangalia lile bao ambalo alifunga Mudathiri, ukweli ni kwamba Yanga ilibidi itumie mbinu za ziada sana kuwapenya wale jamaa. Walicheza anti football ambayo hata kocha mwingine angeapply au wa nyuma, zile 5-5 si ajabu zisingeingia.
Baba Levo, wewe ni moja kati ya watu ambao pamoja na kumpenda Aziz Ki, lakini huwa unamhusudu sana Mudathiri Yahya ambaye jana amefunga bao.
Yes. Yeah. Yeah.
Unadhani jana Yanga walimisi kwa kiasi gani baada ya yeye kuanzia benchi?
Game ilipotaka kuanza tu tulivyosoma kikosi nilikwambia Oscar, nikasema hichi kikosi hapa amekosekana Mudathiri, na sifa pekee ya Mudathiri ni mtu ambaye anakaba sana, yani ni mtu ambaye akubali mpira akiupoteza uende sehemu nyingine.
Ndio.
Nikakwambia hapa huyu kocha anampenda sana Mzize. Kwa Mudathiri hapa anakosa nafasi kwa sababu pale mbele amekaa Msonda, kuna Mzize, kuna Max Nzengeli. Mudathiri hawezi kumtoa kwenye nafasi Max Nzengeli, hilo tunakubaliana. Kwa watu pekee ambao walitakiwa wapishe nafasi ya Mudathiri ilikuwa ni Msonda au Mzize. Na hii ilikuwa inamwangukia Mzize moja kwa moja kiuhalisia, kwa sababu pale mbele anapokuwa Msonda panaonekana panakuwa na uhai zaidi kuliko anapokuwa Mzize. Mzize kitu ambacho Mungu amemsaidia au Mungu amembariki ni uwezo wake wa kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini kwenye kumalizia hilo limekuwa ni tatizo. Kwa sababu Mzize kiuhalisia kwenye pasi hizi za kutoa anapenetratisha, anatembeza, lakini shida inakuja kwa Mzize kwenye amepewa sasa, haya mmeshatengeneza sasa, hiyo hapo malizia. Hilo ni tatizo. Lakini Msonda ni bingwa. Unakumbuka kuna mechi alimpiga golikipa kanzu. Walikuja akakutana na golikipa akauchopu mpira, kipa akanyanyua mguu, kichwa, shingo, akufika juu. Nadhani unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kivyovyote vile kumkosa Mudathiri tangu mwanzo, Yanga pale mbele palionekana kabisa uwezekano wa kupata goli ni mgumu, na ndio imewakosti Yanga.
Lakini pamoja na yote, ongea na ni ukweli kabisa, pamoja na kwamba Oscar, pamoja na kwamba walifunga njia Namungo, Aziz Ki ndio alikuwa sababu ya mechi kuwa ngumu.
Yeah.
Angeweza kuirahisisha, amekosa mabao ya
Ilikuwa siku mbaya ofisini.
Kweli, kweli.
wazi, ameshindwa kupasia sehemu rahisi mtu amalizie, na sio kitu kizuri kwake kwa sababu ameanza msimu vizuri. Lazima uwe mchezaji mzuri, uwe na consistency, uwe na mwendelezo bora. Azizi ndio sababu ya mechi ya jana kuwa ngumu sana kwa Yanga.
Nataka nipate feeling kama shabiki wa Yanga. How does it feel kwa goli kuja jioni kwenye mtindo ule kama goli la jana?
Kwa kweli tulikuwa tuna pressure kubwa sana. Pressure kubwa ilikuja ni baada kwanza maneno ya kocha wetu. Kocha wetu alisema timu yetu ni bora inaweza kucheza na Real Madrid au Barcelona. Na nilikuwa nimekaa na mwe huyo nikajua tu yuko anaomba game iishe ili aweze
Ishe sare.
Tufungwe.
kuanza kunisimanga kwamba mmesema mnacheza na Barcelona na Madrid na Mungu mmeshindwa kumfunga. Lakini baadaye mwenyewe alisema yani hapa utasikia tayari kabla hajamaliza neno kikawaka kweli dakika 80 kama na 7 hivi.
Tayari.
Nataka nikuhakikishie Biadela, Yanga wana kikosi kizuri. Aziz Ki ni kweli jana
Sana, sana.
Ilikuwa siku mbaya ofisini.
Kapoteza mengi sana.
ilikuwa ni siku mbaya, lakini angalia goli limepatikanaje. Ni yeye.
Yeah, of course.
Ni yeye
Amepenetrate.
Build up ile.
kapiga pasi ambayo wale mabeki walinyoosha kila kitu hawakuifikia. Umeelewa vizuri? Lakini pia namsifia sana huyu Yao Yao. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ali overlap kuja juu na akakimbia sana na kutengeneza mzigo ambao ulimfikia Mudathiri. Mwisho wa siku tumepata walau angalau.
Unajua kukujibu swali lako Oscar, mechi inavyoanza, Yanga walikuwa na kiherehere chao cha kwamba tutafunga mabao mengi, mabao mengi.
Tena mengi. Yeah.
Inavyokwenda half time, bado tutawafunga. Inavyokwenda dakika ya 70 bado tutawafunga, lakini sauti inaanza kushuka.
Hapo ndo unachanganyikiwa.
Inapofika dakika ya 80 unataka pointi 3 tu, kwa sababu unajua mnyama kesho lazima atashinda kesho yake, labda kama mnyama acheze kwenye uwanja mbovu huko mkoani, lakini Taifa Coast kumzuia Simba ni ngumu.
Mnanyamaza wote.
Kwa hiyo pale unaanza sasa mpaka unajua ligi yetu bwana hizi timu mbili, unaanza jamani, hapa sasa tukitoka sare na mnyama, na kweli leo mnyama dakika 20 tu ashamaliza shughuli za kwanza tu bao 2 mapema baleki.
Kesho itakuwaje? Kipindi cha kwanza tukapiga 3.
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Yanga walichokuwa wanakihofia. Imagine jana ingekuwa sare, leo sasa mnyama sifura yake singekuwa mara mbili. Kwa hiyo kuna wakati unaombea mabao mengi na mbwembwe, kuna wakati unaanza kuzisalia pointi 3. Kama Biadela nilikuwa naangalia naye mpira jana, kuna wakati anachotaka ni pointi 3 tu basi.
Imefika mahali.
Sio tena mambo ya tano, mambo ya tano walishasahau.
Imefika mahali mnajikuta wote mmenyamaza kimya. Tuli.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.